Opportunity for ordinary people to chase their dreams as well. And you cannot tell us we are going to have a conversation about positions only. Prime Minister, I don't know, President and the rest. We must have a conversation, a serious conversation about millions of people who do not have jobs and when are they going to have jobs. Every family has 2 to 3 young guys who have finished school but they have no jobs. It is their time for us to have a conversation about them also. And therefore, when we say for the first time in Kenya, we are going to have a conversation that will involve everybody, an inclusive conversation.
Na
Saa hizi wale ambao wamezoea kutuuzia ukabila, saa hizi wamepata wasiwasi kwa sababu biashara yao ya ukabila na bei ya ukabila Kenya imepungua na hasara itapatikana kwa biashara yao, kwa sababu Wakenya hawataki kuuziwa ukabila tena, wanataka kuuziwa sera na wanataka kujua maisha yao itabadilika vipi, changamoto walizonazo itashughulikiwa vipi, na uko na mpango ya kushughulikia mahitaji yao na changamoto zao, na uko na suluhu ya yale mambo yanahitaji, ama wewe unatuuzia tu kabila yako na mambo duni ya kusema wewe unatoka sehemu fulani. Mimi nataka niseme hivi kwa marafiki zetu, hii mjadala lazima tutabadilisha. Mujipange, mkuwe tayari, kwa sababu nyinyi mnataka kutuuzia mambo ya makabila. Mahasla wa Kenya hawana biashara na makabila, wanataka kujua biashara yao ya kuuza mboga ama ya bodaboda ama ya kiosk ama ya saloon ama hiyo ingine itaendelea namna gani. They have no business na mambo ya makabila. Jambo la pili, msituambie tutakuwa tunaongea mambo ya viongozi na interests zao. Lazima katika hiyo mjadala tuongee mambo ya wananchi na mahitaji yao na shida zao. Jambo la tatu, hamuwezi kutuambia tutaongea mambo ya mamlaka na vile viongozi watagawana mamlaka. Vile vile katika hiyo meza lazima tuongee mambo ya mwananchi mdogo, empowerment ya mwananchi mdogo, opportunity ya mwananchi mdogo na biashara yake. Atafanya biashara vipi? Atasaidiwa kufanya biashara vipi wakati viongozi wanazungumzia mambo ya kugawana mamlaka? Jambo la nne, vile wanataka tuongee mambo ya vyeo na vile viongozi watagawana vyeo, sijui prime minister, sijui deputy prime minister, sijui rais na hiyo ingine. Lazima pia tuongee mambo ya kazi kwa mamilioni ya vijana wa taifa la Kenya ambao hawana matumaini. Wanataka kujua biashara yao ya kuuza mboga ama ya bodaboda ama ya kiosk ama ya saloon ama hiyo ingine itaendelea namna gani. They have no business na mambo ya makabila. Jambo la pili, msituambie tutakuwa tunaongea mambo ya viongozi na interests zao. Lazima katika hiyo mjadala tuongee mambo ya wananchi na mahitaji yao na shida zao. Jambo la tatu, hamuwezi kutuambia tutaongea mambo ya mamlaka na vile viongozi watagawana mamlaka. Vile vile katika hiyo meza lazima tuongee mambo ya mwananchi mdogo, empowerment ya mwananchi mdogo, opportunity ya mwananchi mdogo na biashara yake. Atafanya biashara vipi? Atasaidiwa kufanya biashara vipi wakati viongozi wanazungumzia mambo ya kugawana mamlaka? Jambo la nne, vile wanataka tuongee mambo ya vyeo na vile viongozi watagawana vyeo, sijui prime minister, sijui deputy prime minister, sijui rais na hiyo ingine. Lazima pia tuongee mambo ya kazi Kwa mamilioni ya vijana wa taifa la Kenya